Maduka 18,000 ya kuuza vileo na baa zimefungwa kufikia sasa kwenye msako dhidi ya pombe haramu unaoendelezwa na serikali kote nchini. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki sasa akisema kuwa operesheni hii iliyoendelea kwa mwezi wa pili sasa imefana, japo akawaonya magavana wanaokaidi na kwenda kinyume na kanuni hizi, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Mapema asubuhi, Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alianza safari ya kuzuru kaunti 10 kukagua hatua zilizopigwa tangu kuzinduliwa kwa operesheni dhidi ya pombe haramu na mihadarati nchini. Katika ziara yake, Waziri Kindiki akifika kaunti za Migori, Homa Bay, Nyamira, Narok, Kericho na Kisii, ambapo ilibainika kuwa tangu tarehe 7 Machi mwaka huu hadi sasa maeneo ya kuuza vileo 18,000 yamefungwa.
We have also shut down, as at this morning, 14 distilleries which were operating illegally in various parts of the country. And we have also destroyed the infrastructure of those breweries to ensure that we destroy the production capability of manufacturing poisonous substances to the people of Kenya.
Kindiki akitumia fursa hiyo kuwasuta baadhi ya magavana nchini ambao wanasema wamekuwa kizingiti katika kufanikisha operesheni hiyo nchini.
Any license issued contrary to national law by virtue of our constitution, that license is null and void.
Kwa wanaouza vileo karibu na shule, Waziri Kindiki alisema hawatasazwa.
Na wewe mwenye klabu, hata ukipewa karatasi na serikali ya kaunti ya kukubalia kuwa na bar nje ya shule, sisi national government tutakuja tufunge.
Katika kaunti ya Tharaka Nithi, gavana wa kaunti hiyo amefutilia mbali leseni ya maeneo yote ya vileo kulingana na agizo la waziri wa usalama wa ndani.
Ukiangalia ministry saa hii ya Interior imeitika sisi wito wetu wa kusema kwamba all the manufacturers in Kenya should have their license withdrawn until the inspection is done, na ijulikane kwamba ile vitu wanatengeneza iko timamu.
Hayo yanajiri huku maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wakiwa mbioni kufanya msako wa pombe haramu ili kutilia mkazo amri ya Waziri Kindiki.
Na ikiwa ni takriban wiki 3 tangu serikali kuanzisha vita dhidi ya pombe haramu nchini, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki sasa akitaka washikadau wote kushirikiana kwa pamoja kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba ufanisi wa shughuli hii imeafikiwa kwa 100%. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.